Karibu ni kupasha yale ambayo yanajiri au yanaendelea sasa hivi mitandaoni, hasa katika nyanja ya kisiasa humu nchini. Mtazamaji, ripoti za hivi punde ni kwamba kesi ya Humphrey Polepole hatimaye ya utekaji nyara, kumradhi, hatimaye yamfikia Rais Samia Suluhu Hassan sasa hivi Ikulu. Tume ya watetezi wa haki za binadamu Tanzania inayofahamika kama THRDC sasa waibua mazito, watuma ujumbe mkali na wa hasira kwa afisa wakuu wa serikali pamoja na Samia Suluhu Hassan Ikulu ya Tanzania, wafichua mazito haya kwa wananchi kuhusu utekaji nyara wa Humphrey Polepole. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele chini ya video hii kabla ni kutaarifu ripoti hizi kwa kina na kwa undani zaidi. Nchini Tanzania, hali ya wasiwasi imezidi kulikumba taifa kufuatia kauli nzito iliyotolewa na muungano wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania linalofahamika kama THRDC kulaani kile kilichoelezwa kuwa ni kutekwa kwa mwanasiasa maarufu na mwanadiplomasia wa zamani Humphrey Polepole. Umoja huo kupitia kwa mratibu wake wa kitaifa Bwana Onesmo Olengurumwa ulitangaza kuwa tukio la kutekwa nyara kwa Humphrey Polepole usiku wa Oktoba tarehe 6 mwaka huu jijini Dar es Salaam linawakilisha ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu na tishio kubwa kwa demokrasia, haki na uhuru wa kujieleza. Wito wa THRDC, utetezi ama tume hiyo ya utetezi wa haki za binadamu, wito wake kwa Rais Samia Suluhu Hassan uliutaka uongozi wake na serikali yake kulichukulia suala hilo kwa umakini wa hali, kusisitiza kwamba usalama wa Humphrey Polepole lazima ulindwe na ukweli kuhusu kutoweka kwake lazima ufichuliwe bila kuchelewa.
Na
Ombi la THRDC, tume hiyo ya watetezi wa haki za kibinadamu, limeweza kutuma kwa Samia Suluhu Hassan likionyesha hofu inayoongezeka kwamba kutekwa nyara kwa Humphrey Polepole kunaashiria hali inayotia wasiwasi ya ukandamizaji na kutozingatiwa kwa haki za kimsingi za binadamu nchini humo. Muungano huo umeitaka serikali kuchukua hatua za haraka, serikali ya Samia kuhakikisha kwamba vyombo vyote vya usalama vinafanya uchunguzi wao kwa uwazi, halali, kwa kuheshimu uhuru wa kikatiba. Uongozi wa shirika hilo umesisitiza kuwa haliwezi kuruhusu matukio hayo kuendelea kutokea, kwani yanadhoofisha msingi wa utawala wa sheria na imani ya umma kwa taasisi za serikali.
taifa Rufaa
Ya THRDC kwa Samia Suluhu Hassan kuhusu madai ya utekaji nyara wa Polepole inatumika kama simu ya kuamsha uwajibikaji zaidi na ulinzi wa haki za binadamu katika ngazi zote za kiserikali. Katika taarifa yao ya kina, tume hiyo ya utetezi wa haki ilimtaka rais kuunda chombo huru cha kitaifa kitakachosimamia malalamiko na utovu wa nidhamu wa kesi zinazohusu vyombo vya sheria.
kwa mujibu
Wa Bwana Olengurumwa, utaratibu huo ungekuza uwazi na kuhakikisha kwamba madai yoyote yajayo ya ukiukwaji wa haki za binadamu, ikiwa ni pamoja na utata wa sasa kuhusu kutoweka kwa Polepole, yanashughulikiwa kwa haki na uwazi. Ujumbe wa muungano huo kwa Rais Samia Suluhu Hassan ulibainisha kuwa kutekwa nyara kwa Humphrey Polepole si tukio la pekee, bali ni sehemu ya mtindo unaoweza kuondoa imani ya wananchi juu ya uwezo wa serikali kuwahakikishia usalama wao. Kwa kushughulikia kesi hii ana kwa ana, Rais Samia angeweza kuthibitisha dhamira ya Tanzania ya demokrasia, haki na kuheshimu utu wa kila raia. THRDC pia ilieleza kuwa matukio kama hayo ya watu kupotea na wanaodaiwa kutekwa nyara yamewahi kutokea awali na kuonya kuwa kujirudia kwa kesi aina hizo kunaharibu rekodi ya haki za binadamu nchini Tanzania.
na kuonya Katika
Ujumbe wake wa Rais Samia Suluhu Hassan, umoja huo ulisisitiza haja ya kulinda maisha na usalama wa kila raia bila kujali imani za kisiasa au itikadi zake. Walibainisha kuwa kutekwa nyara kwa Humphrey Polepole si suala la kisiasa tu, bali ni suala la kimaadili na kikatiba zungumzia muhimili wa maadili ya Tanzania kama taifa.
linalozungumzia
Wito wa THRDC wa kuchukua hatua uliitaka rais na serikali yake kurejesha imani kwa umma kwa kutoa taarifa kwa wakati, ukweli na kuonyesha uwajibikaji kupitia taratibu za uwazi za uchunguzi.
katika majumuisho
Majumuisho yake, muungano wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania umetoa wito kwa wananchi wote, vyombo vya habari na asasi za kiraia kuendelea kuwa na umoja katika kutafuta ukweli, uwazi na haki kwa Humphrey Polepole. Shirika hilo lilikariri ujumbe wake mzito kwa Rais Samia Suluhu likisisitiza kwamba uongozi katika nyakati kama hizi unafafanua nguvu ya demokrasia na uadilifu wa utawala. THRDC ilisisitiza kuwa maisha ya binadamu na kuhakikisha ulinzi wa uhuru wa kisiasa ni muhimu kwa utulivu wa kitaifa.
kulinda
Hadi uwazi utakapopatikana kuhusu mahali na usalama wa Polepole, umoja huo uliahidi kuendelea kutetea uwajibikaji, haki na uhifadhi wa maadili ya kidemokrasia ya Tanzania.
kadri sia
Siku zinavyozidi kwenda bila taarifa zozote za Polepole zilizothibitishwa kuhusu mahali alipo, hali ya wasiwasi imeendelea kuwa kubwa kote nchini Tanzania. Familia, wanaharakati na wananchi kwa pamoja wameungana katika wasiwasi, wakihofia kwamba sauti nyingine ya uongozi na mageuzi inaweza kuwa imenyamazishwa. Kilio cha THRDC kwa Rais Samia Suluhu Hassan sasa hivi kuhusu kesi ya Polepole kimekuwa ishara ya maombi mapana ya kitaifa, wito wa uwazi, haki na kurejesha uaminifu kati ya watu na wale walio madarakani. Wananchi wanadai zaidi ya kauli, wanatoa wito wa kuchukuliwa hatua zinazoonekana na uwajibikaji. Msisitizo wa muungano huo kwamba rais aingilie kati kibinafsi unasisitiza kina cha wasiwasi wa umma na hitaji la dharura la kulinda muundo wa demokrasia ya taifa. Zaidi ya vipimo vya kisiasa na kisheria, kipengele cha kibinadamu cha hadithi hii hakiwezi kupuuzwa. Uchungu wa familia ya Polepole unaendelea kuongezeka kila siku inayopita, na kutokuwa na uhakika juu ya usalama wake kumeweka wingu jeusi juu ya maisha yao. Katika rufaa yake kwa Rais Samia Suluhu, THRDC iliangazia hali ngumu ya kihisia kwa familia za waliotekwa na kuikumbusha serikali kuwa nyuma ya kila mwanasiasa ni binadamu, nyuma ya kila mwanasiasa ni binadamu mwenye wapendwa wao, familia ambao wanastahili majibu. Wito wa muungano huo haukuwa tu kuhusu haki za Humphrey Polepole, bali ni kuthibitisha tena wajibu wa kimaadili wa Tanzania kuwalinda raia wake wote dhidi ya hofu, vitisho pamoja na madhara. Kimataifa, waangalizi wa haki za binadamu wameanza kutilia maanani hali inayoendelea na kuibua maswali kuhusu dhamira ya Tanzania ya kudumisha mikataba ya kimataifa ambayo imeridhia. Ombi la THRDC, tume hiyo ya watetezi wa binadamu, kwa Rais Samia Suluhu linatumika kama wakati muhimu kwa utawala kuonyesha uongozi na kuthibitisha sura yake ya kimataifa kama nchi inayothamini haki na utu wa kibinadamu. Ulimwengu unatazama jinsi Tanzania inavyokabiliana na kutekwa nyara kwa Humphrey Polepole, iwe kwa ukimya na kukanusha au kwa hatua madhubuti za uwazi zinazorejesha imani katika mfumo wake wa kidemokrasia. Kesi hii imekuwa zaidi ya suala la ndani, sasa inapima uaminifu wa utawala wa Tanzania mbele ya jumuiya ya kimataifa. Katika mitandao ya kijamii na majukwaa ya umma, wananchi wameendelea kusisitiza ujumbe wa THRDC kwa Rais Samia Suluhu, wakimsihi kuchukua hatua madhubuti na za huruma. Hashtagi zinazoita haki na uwazi hutawala mijadala mitandaoni sasa hivi, ikionyesha wakati nadra wa umoja wa kitaifa. Kutekwa nyara kwa Humphrey Polepole kumezua mwamko, matakwa mapya ya uwajibikaji, haki na uthibitisho kwamba hakuna raia bila kujali msimamo wa kisiasa anayepaswa kutoweka bila maelezo au kutekwa nyara. Katika kurejelea kilio cha THRDC, tume hiyo ya watetezi wa haki za binadamu Tanzania, Watanzania wanatuma ujumbe mzito kwamba zama za ukimya lazima ziweze kufikia tamati au kuisha na kwamba ukweli na haki lazima viwepo. Mtazamaji, ningependa kusikia maoni yako upande wa comment section. Vile vile nijuze kile ambacho unafikiria kuhusiana na tume hii ya watetezi na ujumbe ambao wameutuma kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Vile vile bonyeza box hicho ama vile vile mwanzo bonyeza alama like, kisha bonyeza neno subscribe na alama kengele chini ya video hii, kisha ndo bonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako, kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu zaidi.